Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.
BBC imeripoti kwamba Rais wa Ukraine Zelensky amethibitisha kuwepo kwa ugumu wa mazungumzo ya namna ya kuondoa askari majeruhi katika eneo lililozingirwa na kushambuliwa na Russia huko Mariupol. Akizungumza usiku wa kuamkia leo kuhusu hali ilivyo Azovstal, alieleza kuwa askari waliosalia wa Ukraine wanaopambana kulinda mji huo na ambao wengi wao wamejeruhiwa wanahitaji kuondolewa katika eneo hilo kwa ajili ya matibabu. Mji wa Mariupol ulioko kusini mwa Ukraine ni mji muhimu kwa Russia kimkakati. Russia wamekuwa wakielekeza nguvu zao na kushambulia askari wa Ukraine wanaolinda ili kuuteka kwa miezi kadhaa sasa. Zelensky anakiri mazungumzo ya namna kuondoa ni magumu sana. Majadiliano tata yanaendelea katika hatua nyingine yenye lengo la kuwaondoa waliojeruhiwa vibaya. Alisema, tunafanya kila liwezekanalo kuwaondoa wote, kila askari wetu mlinzi, alisema Zelensky. Ameongeza kuwa Kiev imekuwa ikitumia wapatanishi wenye ushawishi katika mazungumzo hayo, lakini hakutoa maelezo zaidi. Na katika hatua nyingine BBC imeripoti kuwa mkuu wa kitengo cha kijasusi cha kijeshi cha Ukraine amesema vita na Russia vitafikia hatua muhimu ya mabadiliko katikati ya mwezi wa Agosti na huenda vikamalizika mwishoni mwa mwaka huu. Katika mahojiano na Sky News, Meja Jenerali Budanov alisema kwamba kilele cha mapambano kitakuwa katika wiki ya pili ya mwezi Agosti na mashambulizi mengi ya kivita huenda yakafikia kikomo mwishoni mwa mwaka huu. Amesema kutokana na hali hiyo wataongeza upya nguvu ya Ukraine katika maeneo yao yote ambayo wamepoteza ikiwa ni pamoja na Donbas na Crimea. Anasema endapo Russia ikishindwa katika vita hiyo, itasababisha kupinduliwa kwa Rais Putin. Mapinduzi ambayo alidai kuwa tayari yanaendelea japo hakuna uthibitisho. Sambamba na hilo pia alidai kuwa Rais Putin alikuwa katika hali mbaya sana kisaikolojia na kimwili na ni mgonjwa sana. Madai ya Rais Putin kuwa mgonjwa zilianza kusambaa toka siku ya tarehe 9 Mei. Siku ambayo Russia ilikuwa ikisherehekea siku ya ushindi dhidi ya wanazi huko Berlin mwaka 1945. Baada ya hotuba yake, baadhi ya mitandao ya huko Marekani, wataalam na wanasiasa walianza kutwiti kuwa sura ya Putin siku hiyo ilikuwa inadhihirisha kuwa hayuko sawa kiafya na huenda anasumbuliwa na aina fulani ya saratani. Hata hivyo, mamlaka za nchini Russia bado hazijasema lolote kuhusiana na madai hayo. Katika hatua nyingine, ripoti kutoka Ukraine zinasema Russia imelazimika kuondoa vikosi vyake kutoka Kharkiv, ikionekana Ukraine kushinda vita katika mji huo. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.